Baada ya kufahamu kwamba Bwana Maulid hapa hajajisajili, tungependa kuchukua taarifa zake tuziweke katika mfumo na baada ya hapo tuweze kuchapisha kadi yake. Colson. Hii hapo ni mobile application ambayo kwa wale ambao watakuwa na simu za Android wataenda kwenye Play Store, wata search Yanga SC app, na wale ambao wana iOS ama iPhone wataenda katika App Store na wataweza kudownload Yanga application. Kupitia hii Yanga application tutafanya usajili wa Bwana Maulid Kitenge na kwa kuchukua taarifa zake kamili, lakini vile vile tutaweza kuona kwamba hizi taarifa ambazo tutakazo zikusanya ndo zile ambazo tutazipitisha katika mashine ya printer ambayo ni ya kisasa kabisa, ambayo itaprint kadi yake ya wanachama kwa muda mchache kabisa. Hapo kabisa mnavyoona hii hapo ni registration ya application. Kila mtumiaji wa mobile application lazima ajisajili kwa sababu tunahitaji kuwafahamu users wanaotumia application, lakini vile vile kuweza kupokea feedback kwa sababu tujue technology inahitaji improvement. Ina maana kila watu wakiendelea kuwa wengi wanaweza kujisajili, na kama kuna maoni yote tunaweza kuyapokea. Baada ya Bwana Maulid kujisajili kama application user, sasa hapa yeye kwa vile hajawahi kujisajili kama mwanachama anakuja katika window ya pili ambayo sasa anakuwa na nafasi ya kujisajili kama mshabiki au mwanachama. Kwa vile yeye sasa ni anataka kujisajili kama mwanachama, tuta select option ya kujisajili kama mwanachama, ambapo sasa hapo kama mnavyoona hii ndo ile ile ama hizi ni zile details ambazo tulikuwa tunazikusanya katika matawi. Level ya matawi, taarifa za mwanachama kamili, majina yake kamili, tarehe yake ya kuzaliwa, jinsia yake, ili sasa tuweze kuziweka hizi taarifa katika database. Tukumbuke kwamba database yetu kila tunapowasajili wanachama inaendelea kuwa, na sasa hivi kwa vile tumefungua njia zaidi ya njia tatu, ina maana database yetu tunaendelea kuikuza na taarifa za wanachama zinaendelea kubaki kwa club. Hapa zoezi la kumsajili Bwana Maulid linaendelea. Sasa kwa wale ambao watakuwa hawajajisajili aidha kama mshabiki au mwanachama, ukisha download hiyo application unaweza ukafanya hili zoezi. Sasa baada ya hapo tunaweza tukaona kwamba tuna Maulid inabidi tuchukue picha yake kwa ajili ya kukaa kwenye kadi ya wanachama. Hili zoezi pale mwanzo ilibidi sasa watu watume picha kwa njia ya WhatsApp ambayo kulikuwa kuna issues za resolution. Hasa mobile application inakuja inatatua hilo tatizo. Picha yako ambayo ni nzuri kabisa unaweza ukaicrop ikawa na muonekano ule ule ambao utakaotokea katika kadi yake ya wanachama. Hapa tunaweza tuona tumekuja katika window ya tatu ambayo sasa tunachukua mahala ambapo mwanachama anapoishi. Hizi data zote tukumbuke, mwanachama anapozijaza zitafika kwenye klabu na mkurugenzi ambaye anashughulika na wanachama na matawi ya Young Africans ataweza kuwa na taarifa. Matawi yote ambayo mnayaona hapa, haya ni matawi ambayo yamekidhi masharti na yamesajiliwa rasmi, na mtu akishachagua nchi, akishachagua wilaya na mkoa alipo, ina maana yale matawi ambayo yalisajiliwa katika ile eneo ataweza kuja kama drop down na anaweza akajisajili. Eneo la tatu ni katika kufanya malipo. Hizo ndio mitandao ya simu ambayo tumefanya nayo integration, Vodacom, Tigo, Airtel. Lakini vile vile pale chini tunaweza tukaona kwamba tuna option ya kuingiza namba ya kumbukumbu. Labda tu kwa kuelezea kwa kifupi, kuna wanachama ambao walipata kulipia ada ya wanachama shilingi 29,000, lakini kutokana na sababu ambazo ziliwabana hawakuweza kufika kwenye tawi. Ina maana application vile vile itawapa wale wanachama nafasi ya kumaliza usajili wao kwa kujaza taarifa zao kwa ukamili na kujaza ile namba ya kumbukumbu ambayo walilipia ili taarifa zitufikie na kadi zao zipate kuchapishwa. Hapo anajaza namba ambayo atakayotumia katika malipo, na hii ndiyo namba ambayo inayotambulika katika usajili rasmi, na hii ndiyo namba ambayo atapokea SMS yake na hapa tunaweza kuona kwamba ni kuhakikisha taarifa zote za Bwana Maulid Kitenge, namba yake ya simu na vile vile eneo analotoka, tawi ambalo yeye anajisajili. Alafu hapo tukiklik kutuma fomu moja kwa moja, fomu zinatufikia, zinaingia katika kazi data ambayo sasa tuna uwezo wa kuendelea kuchapisha kadi ya wanachama. Tumeweza kuona kwamba hapo tumepata hii inaitwa ni push payment kwa ajili ya kuhakikisha haya malipo yanapofanywa na mwanachama yanaenda kwa Young Africans Sports Club. Hii ndio njia moja ya kampuni ya Kilinet imeunga ajenda ama imeunga juhudi za rais za kuhakikisha kwamba Young Africans inafaidika kiuchumi katika kupata mapato kutoka kwa wanachama wake na mashabiki. Huu ndio muonekano wa application baada ya kufanya registration. Tunaweza tukaona kwamba hapa tuna menu ambazo sasa kupitia application tunaweza tukapata taarifa za kisasa kabisa ambazo ni rasmi kupitia kwa Young Africans Sports Club. Tunaweza kujua taarifa za mechi, mechi zinazokuja, mechi zilizopita. Tuna uwezo wa kujua vile vile kuhusiana na Young Africans Sports Club. Kuna watu ambao labda watakuwa hawajui historia ya klabu, application itakuwa na maudhui haya ambayo tutakuwa naelezea historia ya klabu, lakini vile vile kwa wale ambao wamejisajili kuna profile yao ama hundi yao ambayo inaitwa Yanga Yangu, wanaweza kwenda pale wakaangalia taarifa zao na vile vile kurekebisha taarifa zao. Lakini pale chini kama mnaweza mkaona kwamba katika menu inawaruhusu wanachama na mashabiki kuweza kufuatilia social media accounts ambazo ni official kabisa kutoka kwa Young Africans Sports Club. Sawa, zoezi nadhani la kumsajili Bwana Maulid limemalizika. Hizi taarifa kwa vile zishaenda moja kwa moja kwa Kilinet, ina maana sasa hivi pale ambapo printer ilipokuwepo tuna uwezo sasa wa kuhakikisha kwamba taarifa zote ziko sawa na tukachapisha kadi yake. Team ambayo ya printing mnaweza mkaendelea ili Brother Maulid apate kukabidhiwa kadi yake ya wanachama.
Nimeshapokea ujumbe hapa kwa karibu katika familia ya Young Africans.
Okay.
Umesajiliwa rasmi kuanzia tarehe 27 mwezi wa 9 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, tarehe 27 mwezi wa 9. Sawa, kwa mujibu wa katiba ya Young Africans, tafadhali subiri kupata kadi ya wanachama.
Bwana Maulid, katika familia.
Bwana, asante sana. Naona sasa nimekaribia.
Usubiri tu kadi yako, usubiri tu kadi yako.
Inatoka sasa hivi.
Inatoka sasa hivi kadi yako. Kwa wale ambao walikuwa wanatuma taarifa zao kwa kupitia yale makaratasi na WhatsApp, walikuwa wanapata tatizo la kupata SMS. Mmeweza kushuhudia kwamba ndani ya sekunde 60 Bwana Maulid amepata taarifa na amehakikishiwa kwamba yeye sasa hivi ni mwanafamilia wa Young Africans. Sasa tusubiri kadi yake ili President apate kumkabidhi rasmi.